Kule Kilifi, shirika moja lisilo la kiserikali kwenye kaunti hiyo limetenga mahali ambako wasanii wanaweza kujidhihirisha uwezo wao na talanta zao. Taasisi hiyo, mtazamaji, katika kaunti ya Kilifi ilianzishwa na mabinti wa Mekatilili na hutoa nafasi kwa wasanii kubuni maarifa yao mbali na kupata fursa ya kuonyesha hadharani kazi wanayoweza ya usanii.
Sheila Okanga, msanii mmojawapo wa wasanii waliobobea nchini Kenya, amesema mpango huo unalenga kuwapatia nafasi watu wenye talanta katika kaunti za eneo la Pwani. Akiongea kwenye kituo hicho cha ubunifu, Okanga alisema katika siku zilizopita wasanii waliweza kudhihirisha talanta zao mahotelini na huku juhudi zao zikizimwa bila zawadi wala matumaini ya siku za baadaye.
All the artists that have learnt, all the students that have learnt over this Duos Festival, we can provide a space or an opportunity where they can come and teach what they've learnt. That way, it doesn't die with them. It doesn't stop when our Polish colleagues leave. It also continues, and it also can help make curating for the next much easier.
Okanga alisema wameshughulikia aina tatu za vibonzo: ufinyanzi wa udongo, vikaragosi na mashairi. Shiro Kimani aliongeza kwamba wamo katika harakati za kuanzisha jarida kwa jina Mekazin ambalo limepewa jina hilo kwa heshima Mekatilili Menza na utunzi wa hadithi za humu nchini kuiga matendo mema ya shujaa huyo wa jamii ya Mijikenda.